Gilbert ni mwalimu wa neno la Mungu kwa zaidi ya miaka 18. Pia ni mkufunzi wa vyuo vya Biblia na ni mwangalizi wa section ya Ukonga. Vile vile ni mwalimu mbobevu wa masomo ya uongozi na uamsho. Wahudumu makongamano ya jimbo, section na kanisa la mahali pamoja, na watu wengi wanavutiwa sana na namna Mungu anavyomtumia kwa namna ya kipekee kwa mafundisho na nguvu za Mungu za uponyaji, ishara na miujiza. Karibu katika somo la leo.
Darasa langu kidogo gumu gumu, lakini nimepata msukumo mkubwa. Mungu anataka nizungumze na wewe. Nimekuwa wakati mwingi natamani nizungumze na nyinyi, lakini inategemea. Unajua, unapokuwa mtumwa wa mtu inabidi mpaka bosi akubali. Lakini leo Mungu amenipa kibali niweze kuzungumza na nyinyi darasa ambalo natamani muda mwingi kuzungumza na nyinyi kwa engo fulani muhimu ambayo itatusaidia kulingana na hali ilivyo leo. Waraka wa kwanza, waraka wa tatu wa Yohana sura ile ya kwanza mstari wa pili. Waraka wa tatu wa Yohana ule wa mwisho kabisa ule, sura ya kwanza na mstari wa pili. Natumai tunaweza tukasoma mstari ule wa pili. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Nafikiri mmeona hilo andiko, mnaweza kusoma kwa kunifuatia. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile kuwa na, kuna nini hapo? Pepo hao? Sio? Nauliza pepo hao? Yaani mi pepo wananikera. Wananikera nini? Hata hapo hajamuumiza mtoto. Ngoja niendelee na mambo yangu, nishaelewa kinachoendelea. Turudi kwenye mstari. Tutaonana naye baadaye, mwache. Ngoja kwanza nifanye mambo yangu. Tuanze upya ndugu zangu. Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Umeona, na kuwa na afya yako.
Tena tena, vizuri sana. Katika Marko sura 5 mstari wa kwanza, Marko 5 mstari wa kwanza, Biblia inaongelea mtu mmoja maarufu sana. Biblia inasema katika mstari wa kwanza, wakafika ng'ambo ya bahari mpaka nchi ya Wagerasi, na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini, mwenye pepo mchafu. Makao yake yalikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo. Akaikata ile minyororo na kuzivunjavunja zile pingu, wala hakuna mtu aliyekuwa na nguvu za kumshinda. Na siku zote usiku na mchana alikuwa makaburini na milimani akipiga kelele na kujikatakata kwa mawe. Na alipomwona Yesu kwa mbali, alipiga mbio akamsujudia. Nataka kusoma mstari wa 15. Baada ya kukusomea ule mstari, wakamwendea Yesu, wakamwona yule mwenye pepo ameketi, amevaa nguo, ana nini? Ongezeni sauti, ana nini? Ndiye naye ndiye aliyekuwa na lile jeshi, wakaogopa. Ameketi ana akili zake, ameketi ana akili zake. Kifupi, stori ya mtu huyu inaonyesha wazi kwamba mtu huyu alikuwa amechanganyikiwa. Kweli sio kweli? Kweli. Tunajuaje alikuwa amechanganyikiwa? Kwa sababu ya matendo alokuwa anayafanya na mazingira alokuwa anaishi, si ndio? Na ndio maana mnaona kwenye mstari wa 15 wanatuonyesha kwamba huyu bwana baada ya kukutana na Yesu Kristo tayari alikuwa ana akili zake. Ina maana pale mwanzo alikuwa hayuko kwenye akili zake, si ndio maana yake ndugu zangu? Vizuri sana. Sasa tumesoma katika waraka wa 3 wa Yohana, Mungu anataka tuwe na afya, tuwe na afya kama roho zetu zilivyokuwa nayo. Sasa darasa langu, nataka kufanya darasa hili, kuna mambo mengi nafikiria kwa neema ya Mungu tunaweza tukayapatia uvumbuzi fulani fulani muhimu. Darasa langu ni afya ya akili. Afya ya akili. Lakini kitaalamu mara nyingi wanapenda kusema afya ya akili na ustawi. Hawa ni watu wa WHO wanapenda hivyo kutumia hivyo. Mimi sasa naweka tu afya ya akili. Sasa tunaweza tukaongezea na ustawi.
Afya ya akili na ustawi. Tuseme wote, afya ya akili na ustawi. Siku hizi kuna masomo yanaitwa stress management. Mmesikia masomo kama hayo? Stress management, namna ya kumanage stress. Sasa mimi nimeona badala ya kwenda njia ya huko, niende njia inayostahili. Jamani, haleluya. Wangapi mmesikia masomo hayo, stress management? Hata mama yetu amewahi kuhudhuria darasa la namna hiyo, stress management. Mimi mnisikize kwa makini sana, kwa sababu kwa sehemu kubwa Mungu ananitumia mimi kusolve issues, kutatua changamoto, na hasa ndio jambo ambalo mimi nimezaliwa kwalo, na naamini atatusaidia leo kwenye hilo eneo kwa namna ya kipekee sana. Tuseme wote, afya ya akili. Tena afya ya akili inahusu zaidi afya badala ya ugonjwa. Inabidi nianze na hizo sentensi. Afya ya akili inahusu zaidi afya badala ya ugonjwa. Hiyo ni sentensi yangu ya kwanza. Na kama kanisa mnaweza kuisema hiyo sentensi pamoja na mimi, itakuwa vizuri. Afya ya akili inahusu zaidi afya badala ya ugonjwa. Sentensi yangu ya pili, hakuna afya bila afya ya akili. Hakuna afya bila afya ya akili. Hiyo ni sentensi ya pili muhimu sana. Hakuna afya bila afya ya akili. Kuna njia nyingi za kuelewa afya ya akili na ustawi. Kuna njia nyingi za kuelewa afya ya akili na ustawi. Kwa ujumla, wakati watu wanazungumza juu ya afya ya akili na ustawi, nimeliweka hilo neno la ustawi kwa sababu ya WHO. Kwa ujumla, wakati watu wanazungumza juu ya afya ya akili na ustawi, Wanazungumza juu ya jinsi unavyofikiria, jinsi unavyojisikia, jinsi unavyoshirikiana na wengine na jinsi unavyofurahia na kushiriki katika maisha. Kama nimeenda haraka, mimi narudia tu vizuri. Kwa ujumla, wakati watu wanazungumza juu ya afya ya akili na ustawi, wanazungumza juu ya jinsi unavyofikiria, jinsi unavyojisikia, jinsi unavyoshirikiana na wengine, jinsi unavyofurahia na jinsi unavyoshiriki katika maisha haya. Natumai mpaka hapo hatujaacha mtu. Amen. Unapopitia katika maisha utapata furaha, utapata shida vile vile. Wako watu wanajifurahisha siku hizi, hata kwenye kiapo hawaweki shida na raha. Wanasema kuweka shida na raha sio kiroho. Ni vizuri kuweka raha peke yake. Wanafikiri kutokuweka shida wataepuka. Ni uwezo tu mdogo wa kufikiria ndio unaweza ukakudanganya kutokukikiri kitu kutakifanya kisije kwako, kama hicho kitu ni halisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye maisha haya utapata furaha, utapata na shida, na utakabiliwa na changamoto tofauti tofauti. Tupige kelele kwa nguvu sana, tuambiane, kwenye maisha haya utapata furaha, utapata na shida vile vile. Utakabiliana na changamoto tofauti tofauti. Tena hiyo ndiyo kweli. Sasa wewe unakili wakati unaoa ama ukili, hiyo itakuwa sehemu ya maisha yako. Ni mjinga tu ndiye atafikiri dunia hii utakuwa tu na raha tangu kuzaliwa hadi kufariki. Na hii ni pamoja na kujisikia huzuni, hasira, wasiwasi, Na hata kuzidiwa wakati mwingine. Na hii ni pamoja na kujisikia huzuni, hasira, wasiwasi na hata kuzidiwa wakati mwingine. Wakati mwingine hata hivyo, mawazo magumu na hisia mbaya huwa zinadumu kwenye maisha yetu kwa muda mrefu. Wakati mwingine hata hivyo, mawazo magumu na hisia mbaya hudumu kwa muda mrefu kwenye maisha yetu, na zinaweza ama yanaweza mawazo hayo kuanza kuathiri maisha yako ya kila siku, na iwe ngumu kufanya mambo ambayo umekuwa ukifanya kwa kawaida. Sentensi yangu ya msingi nimewakazia, hakuna afya bila afya ya akili. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiangalia takwimu za sasa hivi za Tanzania, kuna ongezeko la tatizo la afya ya akili 23% kila mwaka. Kwa hiyo kila mwaka kuna ongezeko la 23% la tatizo la afya ya akili kwa Watanzania. Kwa hiyo tunazidi kuongezeka watu wengine, ama tunazidi kuongezeka watu wenye matatizo ya afya nini? Ya akili. Takwimu zinasema kati ya watu wanne mmoja ana tatizo la afya ya akili. Umesikia takwimu? Kati ya wangapi? Watu wangapi? Wanne, mmoja ana tatizo la afya ya nini? Ya akili. Sasa unaweza kuangalia watu wanne kwako hapo, ila usimsemeshi, unahesabu tu wanne kulia na wanne kushoto, unaanza kuangalia. Angalia wewe, hesabu tu afu angalia mbele. Maana yake hiyo takwimu inakuonyesha, usimsemeshe chochote, maana unaweza kuleta matatizo. Unaweza kutuharibia ibada.
Kwa hiyo tafiti hizi zinaweza zikawa isiwe hivyo hapa kanisani labda, lakini zinaturuhusu kuamini hivyo. Na unajua tatizo sasa ni kubwa. Tatizo ni kubwa. Tatizo hili limesababisha watu kujitoa uhai. Watu kujitoa uhai wao wenyewe kwa sumu na kujinyonga. Na mara nyingi watu wanaoanzia umri wa miaka 15 hadi 29. Unanipata eh? Ni age almost ni nguvu kazi ya nchi, kwa sababu kijana anaanza miaka 15 inaenda mpaka miaka 40. Kwa mujibu wa katiba yetu, ili ugombee urais unatakiwa uwe na miaka kuanzia 45. Kwa hiyo chini ya 45 we bado ni kijana. Kwa hiyo unaona iko kwenye shambulio hili liko hapo katikati kwenye nguvu kazi ya taifa. Na mnisikilize ndugu zangu, nataka niwaambie mimi vitu. Watu wengi, mafikira ya watu wengi, watu wengi wanafikiria tatizo hili la afya ya akili linawaathiri tu watu wenye low intelligence. Kwa Kiswahili kizuri sio wanaitwaje? Watu wenye low intelligence, Kiswahili kizuri mnasemaje? Eh? Yaani ni watu ambao hawajasoma ama watu wasio na elimu. Watu wengi ndio mafikira yao yako hivyo. Ni watu wasio na uwezo wa akili. Kwa mfano, watu wanafikiri hawa ndio wanaoathirika zaidi na tatizo la nini? La afya ya akili. Watu wengi wanafikiria hivyo, lakini sio hivyo. Hata watu wenye akili darasani na akili za maisha haya ya kawaida huwa pia na wenyewe wanaathirika na tatizo hili, tena wanaathirika pakubwa sana. Na wengine ama wengi wao wenye akili waliosoma hao wanapata tatizo hili la afya ya akili kutokana na mifadhaiko, frustration. Pale ambapo Matarajio yao kutokana na akili zao hayaendani na kiwango cha maisha wanayoishi. Wanapata na wenyewe hili tatizo, kwa sababu wengine wanaamini akili zao zingewafikisha mbali, akili zao zingewafanikisha mambo makubwa, ama wangekuwa watu maalum kwa sababu ya akili zao, lakini sivyo. Matokeo yake wanapata frustration, wanapata matatizo ya afya ya akili. Mungu amekuwa akituambia sisi mara zote katika Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 34. Wakorinto wa kwanza sura ile ya 15 mstari wa 34. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wakorinto wa kwanza 15:34, maelekezo ya Mungu kuhusu akili zetu. Tumieni akili kama ipasavyo, wala msitende dhambi, kwa maana wengine hawamjui Mungu. Ninanena hayo niwafedheheshe. Mungu anatuelekeza kutumia akili zetu kwa kiwango cha juu kabisa. Kazi ya akili zetu ni kuitumia to the maximum. Yaani akili unayo ili itumike, lakini usitegemee. Usitegemee. Narudia, akili Mungu amekupa ufanye nini? Uitumie, ila akili yako usifanye nini? Usitegemee. Kwa nini? Kwanza, akili za mwanadamu zina mipaka. Ndio maana Mungu anatukataza kuzitegemea. Ukitegemea akili zako utakuwa unategemea nyenzo ambayo ina mipaka. Hilo ni jambo muhimu sana. Lakini tatizo lingine la akili, akili huwa zinachoka. Kwa wale madereva wanaoendesha magari masafa marefu wanatumia akili. Akiamka mapema akili iko sharp, Lakini kadri anavyoenda barabarani ni rahisi kufanya makosa kama atasafiri masaa 24 barabarani. Na ndio maana wanashauri ukisafiri masafa marefu lazima ufike mahali upumzike. Kwa mfano wanashauri kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma lazima ufike Morogoro, ushuke, utembee, urefresh, alafu ndio urudi tena uende mpaka wapi? Dodoma. Kwa nini wanasema hivyo? Kwa sababu akili ina tabia ya kuchoka, na akili ikichoka inafanya maamuzi ya hovyo. Sisi sote ni mashahidi. Kutegemea akili, jua unategemea kisima kifupi ambacho kwa sehemu kubwa kitakukwamisha, kitakuletea mfadhaiko. Tuko pamoja mpaka hapo? Sijui, labda tusome Mithali sura ya 3 mstari wa 5 hadi mstari wa 6. Maandiko yanasema hivi: mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usifanye nini? Wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote fanya nini? Mkiri yeye, naye atanyosha nini? Mapito yako. Maneno mawili ya Mungu yanaelekeza kuhusu akili. La kwanza linatoa mkazo kwenye matumizi ya akili sahihi. La pili linatoa maelekezo kutokuzitegemea akili zetu. Akili hazitegemewi. Na ndiyo maana watu wanaofikiria matatizo ya afya ya akili yanawapata tu ni watu wenye hali ya chini, watu wasiosoma, watu ambao hawana akili ya maisha, labda wanajidanganya. Tatizo hili ni kubwa zaidi kwa watu wenye akili, ni kubwa zaidi. Kwa nini? Kwa sababu wanafanya kosa, wanazitegemea akili zao, na akili zao zinapofika mwisho, akili zao zinapoleta matokeo tofauti na matarajio yao, wanapata fadhaa, wanafadhaika, wanavunjika moyo. Kwa hiyo sio tu walikuwa wanazitumia, lakini pia walikuwa wanazitegemea. Mungu anatufundisha tupate uwezo wa kutofautisha. Tutumie akili, tumtegemee Mungu. Tutaepuka fadhaa, tutaepuka mipaka. Mungu hataki tuwe na maisha yenye mipaka, lakini tunaweza kuwa na maisha yenye mipaka na mafanikio yenye mipaka kutokana na kutegemea akili zetu. Hata watu ambao wanaonekana wana akili, wanaitwa super intelligent, wanaonekana nao wanapata tatizo la afya ya nini? Ya akili.
Kwa hiyo unaelewa tatizo kumbe la afya ya akili linazikumba aina zote za watu. Bwana Yesu apewe sifa nyingi. Aina zote za watu zinakumbwa na tatizo la nini? La afya ya akili. Na wale wenye akili wale tunaoona kama ndio watu wenye akili na nini na nini, wale watu wa juu wana asilimia kubwa zaidi ya tatizo hili kuliko watu ambao wenye akili ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu wale unajua kwenye maisha sijui tunaweza kuyapangaje. Kuna watu wako first class A, si ndio? Alafu kuna B, sio? Alafu kuna C, si ndio? Alafu kuna D, Labda tuweke na E. Mimi nataka nitumie A, B, C. Ukisoma vizuri, wataalamu wanasema watu wengi waliopata A shuleni ama wale watu wanaofaulu kwa A huwa ni wafanyakazi wa watu waliopata C. Kweli. Wale waliopata A wanajifanya vipanga, wale huwa ni wafanyakazi wa watu waliopata C shuleni. Tafiti hizo nakuonyesha. Lakini watu waliopata B ndio walioajiriwa serikalini. Kwa hiyo kwenye tafiti zinaonyesha hata waliopata A serikali huwa haiwachukui. Imekukaa sijui hiyo shule hiyo, nakupa fact. Ndio maana saa nyingine shule kufaulu haikupi guarantee utafaulu maisha. Uongo? Uongo kweli? Kweli. Yaani unaweza ukafaulu shule na bado ukafeli maisha. Ukawa na akili nyingi shuleni lakini ukafeli kukaa na mdogo wako nyumbani. Uongo? Nataka kusema nini? Tatizo hili liko kwenye standardi zote, na hasa wale watu ambao ni klasi A, B maisha na C. Hawa ndio wana matatizo ya akili, wana matatizo ya afya ya akili 69% kuliko watu ambao wana maisha ya chini. Kwa sababu zingine ukiwa na maisha ya chini unaweza kumanage. Mtu akikosa chai na maziwa na mkate na mayai anapata matatizo, wakati huku chini mpaka chai tumeshasahau, uji ndo kabisa na sukari tulishasahau. Unapataje stress eti kwa sababu hamna chai na maziwa? Lakini wale wa juu yani ni issue kabisa, eti hajaweka chai, eti chai haina maziwa, wakati huku mtaani tunanyosha kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Linakumba jamii yote, tangu wadogo miaka 14 hadi watu wazima. Ni tatizo kubwa. Piga kelele, ni tatizo kubwa. Tena watu wengine wanafikiria mtu mwenye tatizo la afya ya akili hawezi kufanya kazi. Kufikiri hivyo sio sawa sawa. Wengi wanafanya kazi.
Wakubwa wanafanya maamuzi, lakini wana tatizo la afya ya nini? Ya akili. Na wako makazini, wale executive middle class, wale watu wa juu wana hili tatizo. Asilimia 60 na ngapi nimekwambia? 69. Ni asilimia ndogo hiyo? Kubwa. Wengi watu hao afya zao za akili haziko sawa sawa, na wengi wao wanafikiri kuacha kile wanachofanya. Umeelewa eh? Hali hii iko kwetu na inaweza kutuletea shida. Inaweza kutuletea shida. Watu wanawezaje kupata matatizo kama haya? Kwa sababu zifuatazo. Nataka niongee chache kwa sababu nataka niongee jambo muhimu sana ambalo nimekuwa nawaambia wakati mwingi. Namna watu wanavyoweza kuwa na tatizo hili la afya ya akili. Sababu ya kwanza ni matatizo ya kifedha ya muda mrefu. Anahangaika na fedha muda mrefu, labda ana madeni ya muda mrefu makubwa hayalipiki. Hiyo ni sababu ya kwanza imegundulika inaweza kuleta matatizo hayo. Sababu ya pili, mahusiano na watu hasa wale wa karibu yanapokuwa sio mazuri. Kwa mfano mke, watoto, ndugu, wale watu muhimu. Niliwahi kumsikia mzungu mmoja maarufu sana kwa ajili ya kuwaitia moyo watu. Ni maarufu sana yule mzungu. Alikuwa anasema kuna kitabu kinaelezea majuto matano ya watu wanaokufa ama watu ambao wako katika hali ya kufa. Hicho kitabu alikuwa anakiuza yule mzungu. Anasema moja ya majuto ya watu wanaokufa ni kushindwa kutumia muda wao vizuri na watu wanaowapenda. Hili ni juto mojawapo la watu wanaokufa. Maana yake ni kwamba alitumia muda wake mwingi kutokana na aina ya kazi ama na majukumu anayoyafanya kuliko muda mwingi na watu wanaowapenda. Na nafikiri inaweka namna hiyo kwenye mazingira ya kazi nyingi watu wanazozifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kazi nyingi watu wanazozifanya hawafanyi na watu wanaowapenda. Wanafanya kazi kwa sababu ni majukumu au wamesomea ama nini. Kama vile wanawake wanapenda sana kufanya kazi za nursing.
kuliko wanaume. Mnajua kwa nini? Kwa sababu wanawake wanapenda kuongea. Umeshindaje? Umeamkaje? Ile dawa jana inaendeleaje? Manesi wengi ni wanawake kwa sababu hiyo. Wanapenda kuongea na yani wanapenda mawasiliano, waongee kuliko wanaume. Ukija kwa wanaume, mainjinia wengi ni wanaume. Kwa nini? Hawapendi kazi za kuongea. Anataka limtambo likisumbua alizime, aondoke zake. Akija aanzie lilipoishia. Hawezi kuja kuliuliza limtambo, ama kama anajenga gorofa kama hao wahandisi, jengo anajenga mpaka inapoishia jioni anaondoka zake. Akija kesho yake analiuliza jengo, umeshindaje? Lakini kukiwa mgonjwa zinabidi ujue. Unakula, unajisikiaje? Tukuongeze machungwa. Umeona mlango mwingine wa frustration? Ukiwa una mahusiano mazuri na watu unaopaswa kuwapenda, itakukosti. Umeelewa eh? Kwa hiyo unaona huo mlango mwingine ambao unaleta matatizo kwa watu. Kwa hiyo majuto ya watu wengi sio mambo walioyafanya, bali ni mambo ambayo walikuwa na muda lakini hawakuyafanya. Mungu akuepushe na hali hiyo kwa jina la Yesu. Chanzo kingine cha tatu ni mambo yaliyowatokea watu kwenye umri mdogo. Maisha waliyopitia, familia mbovu walizoishi, matendo mabaya waliotendewa. Na hii ndiyo silaha kubwa shetani anaitumia kuwashambulia watu wa Mungu. Historia mbaya ya mtu kutokana na aliyoyapitia ama aliyotendewa ama aliyoambiwa. Na watu wa namna hii wanatakiwa wawe na ujasiri wa kushughulikia historia hizo mbaya walizopitia mpaka wapate ushindi, ndio waanzishe mahusiano mapya na watu wengine, kwa sababu vinginevyo watakuja na maumivu yao kutoka kwenye historia na watakuja kuumiza watu wengine wanaojihusisha nao. Ndio maana mnaonaga kuna mtu anakuwa tu na roho mbaya, ni kwa watoto wake roho mbaya, anawatendea vibaya. Wapo hamna? Wapo. Mke wake anamtendea vibaya. Juzi nilikuwa namwambia mama Epi, si ni juzi si ni jana, namwambia, yaani unakuta mtu mke wake katoka kujifungua kwa operation, alafu mwanaume anampiga na anamkanyaga kwenye tumbo la operation. Hamjawahi kusikia hicho kitu nyinyi? Eh? Nyinyi mnafikiri huyo mtu yuko sawa? Ndio maana katika counseling wanashauri kama mtu ana background mbovu ya mahusiano ya kifamilia ama nini, kabla hajaanzisha familia atibiwe, kwa sababu ataleta madhara kwa watu wengine innocent. Tuko pamoja?
Ndio maana hata kwenye psychology wanashauri mtu kama aliachana na mtu, kabla hajapata mtu mwingine apate uponyaji, kwa sababu vinginevyo atakayeingia kwenye mahusiano hayo atalipia gharama za aliyesababisha. Na unakuta anaingia mtu innocent kutoka kibarabara, hajui mbele wala nyuma, lakini atampata yanayomhusu. Mungu atusaidie sana. Tunatamani Mungu atupe uponyaji kwa historia zozote ambazo zinaleta maumivu kwenye maisha yetu kwa jina la Yesu. Kwa hiyo yako mambo yanayoumiza ambayo tulitendewa, ukatili, unyanyasaji, vurugu, kutokujali, kutokuheshimu watu, kutokuheshimu hisia za mtu mwingine. Kuna familia za namna hiyo zipo. Mpaka unajiuliza, hivi hawa ni watu kweli? Lakini ni watu. Wewe unafikiria mtu wa namna hiyo itakuwaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Hizo reaction zinaonyesha bad historical background. Jambo moja mimi nataka niwaonyeshe muhimu kabla muda wangu haujaenda, kwa sababu muda sio rafiki. Na mengine nafikiri nitapata nafasi kama Mungu atasaidia. Nataka niongelee jambo muhimu sana ambalo nimekuwa nawaambia. Moja ya jambo la kuliangalia kwa umakini ni taarifa chanya unazozipokea. Taarifa chanya unazozipokea. Utafiti unaonyesha, huu utafiti ulifanyika na chuo kikuu cha Marekani katika mji wa California, California University. Walifanya utafiti wakagundua 98% ya taarifa tunazozipata kila siku ni taarifa negative, taarifa ambazo hazijengi, taarifa hasi. 98% ya taarifa tunazozipata kila siku ni taarifa negative, wala sio positive. Na wanasema kwa bahati mbaya sana, taarifa tunazozipata kizazi hiki ni nyingi sana kuliko uwezo wa akili zetu wa kuhimili. Mmenisikia? Watu wanapata taarifa nyingi sana mbaya Kuliko uwezo wa akili zetu wa kuzihimili. Umeona hatari hiyo? Asilimia ngapi? 98 ya taarifa tunazozipata ni mbaya, ni dhaifu, za hovyo. Hiyo ni number 1. Na wanasema ukizilinganisha hizo taarifa ambazo tunazipata kwa siku, kwa utafiti wao, tunapata sawasawa na GB 40 kwa siku hii. Alafu taarifa zenyewe mbaya tu. Ndio mtu anaweza kuongelea ndoa ya mtu asiyoijua kwa ubaya, kwa sababu ana taarifa mbovu ambazo hana uhakika nazo. Na watu wanapenda taarifa mbaya za watu, hawapendi taarifa nzuri za kweli za watu, mbaya ndo wanazo. Mtu anaweza asijue kwa mwezi unatengeneza kiasi gani, lakini anaweza akajifanya anajua unavyomtriti mke wako. Yapo hayapo? Yaani anajifanya yeye anazo taarifa yani. Yaani kuanzia asubuhi hadi jioni ni GB 40. Hata wewe kwenye simu yako tukikupa GB 40 uzitumie, wewe huwezi kuzimaliza. Yaani acha mtandao on, wewe download, wewe posti, wewe fanya kila kitu, GB 40 utoboi kwa siku moja. Si kama mnanielewa? Maana yake tatizo la afya ya akili lina mchango, linatokana na taarifa dhaifu tunazokusanya kwa wingi kwenye maisha yetu. Zile taarifa mbaya. Hiyo ni hatari kubwa. Na kama hivyo ndivyo maana yake, kwa hiyo kuna kazi kubwa ya kufanya, kuchuja taarifa ili kupata taarifa ambazo ni chanya. Kama mataarifa haya GB 40 tangu asubuhi hadi jioni yote ni madhaifu, tunayo kazi kubwa ya kuchuja sasa taarifa tunazozipata ili kuepuka tatizo la afya ya nini? Ya akili. Na watu wengi wanaamka asubuhi na mapema, wanaamka na taarifa ya kwanza wanaoanza nayo ni taarifa negative. Na watu ndio wanafikiri ndio taarifa za kushare, taarifa dhaifu, mambo madhaifu. Asubuhi tu unaamka nayo, watu wamekuletea mambo madhaifu, yanaathiri hisia zako.
Yanaathiri mwingiliano wako na watu wengine siku hiyo. Yanaathiri reaction zako kutakapotokea vitu ambavyo hujavipendelea, kwa sababu ni negative information ambazo wewe umezipokea asubuhi na mapema. Taarifa mbaya hupati shida kuipata, ila taarifa nzuri unalazimika kuitafuta na uziwekee mkakati kuzitafuta taarifa nzuri. Yaani dunia ilipofikia leo, taarifa nzuri uweke mkakati utafute kuzipata, lakini mbaya, za hovyo, za ajabu, watu wanazo, ndio hizo wanapeana huko mtaani. Lakini nzuri, taarifa chanya, taarifa zenye afya, lazima uhangaike kuzitafuta. Lakini mbaya, una haja ya kuhangaika. Mtu hata umjui atakwambia mwenzangu, hivi unajua yaliyotokea? Kama wale walikuwa wanaenda Emau wamekutana na mtu akaanza kumwambia, hivi unajua yaliyotokea? Akasema mimi sijui, kwani kumetokea nini? Wakasema wewe mgeni. Sikuna mtu mmoja, yani wameanza tu from nowhere. Sikuna mtu mmoja anaitwa Yesu bwana, kumbe ndio huyo huyo wanamuongelea. Lazima kwenye kizazi hiki tuwe na juhudi za makusudi kukataa taarifa mbaya. Tuweke juhudi za makusudi kukataa taarifa mbaya, negative information. Watu badala ya kuzungumza zaidi mafanikio ya mtu, watazungumza zaidi mtu akiharibu, watazungumza zaidi mtu akikosea, lakini kama amepatia, kama hawapo. Na kutaka wewe Mungu akujalie kuanzia sasa, mambo yanayobomoa usiyachukue. Hayawezi kuwa na fahari kwenye maisha yako hata siku moja. Ndio, usichukue taarifa mbaya, usichukue. Watu wanaoleta taarifa mbovu waweke mbali na wewe, utakuwa umeuokoa moyo wako. Wataalamu wanasema ili uwe na siku sawa, kuanzia asubuhi na mapema nusu saa mpaka lisali moja, wewe uwe umeulisha moyo wako taarifa chanya. Ukiamka asubuhi, kabla ya kitu chochote, uwe umelisha moyo wako taarifa chanya. Lisaa hilo, nusu saa, nusu saa mpaka lisaa, umelisha taarifa zako chanya moyo wako. Unamwamini Mungu, unaamini utakuwa na siku nzuri, unamwamini Mungu atakupa ushindi, unamwamini Mungu yaliyokwama jana leo atayakwamua, unamwamini Mungu kukupa connection, unamwamini Mungu atasimama na wewe kwa ajili ya fursa, unamwamini Mungu kwa ajili ya kukupa kibali. Unajua neema ya Mungu iko ndani yako na nje yako. Yaani unakuwa na positive thinking. Utakuwa na siku nzuri. Na wanashauri vile vile, kabla ya kwenda kulala, usilale na taarifa mbaya.
Hakikisha nusu saa au lisali moja kabla ya kulala usilale na taarifa mbaya. Sijui kama umenipata hapo. Lazima tuwe na taarifa chanya. Taarifa chanya zitatusaidia kufikiri vizuri. Taarifa chanya zitatusaidia kuamua vizuri. Taarifa chanya zitatusaidia kuongea vizuri. Taarifa chanya zitatusaidia kuangalia mambo vizuri. Lakini kama umejaza taarifa mambo mabovu tu, madhaifu, mambo yasiyo ya ukweli, unahangaika nayo, mwisho wa siku utapata tatizo. Ni muhimu kuwa makini kuwa ni aina gani ya taarifa unazozihitaji. Ujue aina gani ya taarifa unazozihitaji. Jamani, haleluya. Umeona tatizo la taarifa mbovu lilivyopo duniani, eh? Umeliona? Asilimia ngapi? 98. Watu wanakufidi taarifa dhaifu. Hawakufidi akili, wanakufidi ujinga ambao baadaye utaleta reaction kwenye maisha yako. Maandiko yanasema jinsi mtu anavyofikiri ndivyo alivyo. Na tunapoongelea afya ya akili tunaongelea uwezo wa mtu kufikiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa nyingi. Kizazi hiki, chagua taarifa. Umesikia? Alafu chagua mtu wa kuwa naye. Mtu ambaye wakati wote ana taarifa mbaya sio rafiki yako. Ukimwona tu kwa mbali, kazi kuzungumza watu, unasema leo namuona anakuja huko, sijui anamleta nani. Mtu kama hiyo afai. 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 Watatuletea matatizo ya afya ya nini? Ya akili. Kujaza mavitu mabovu moyoni. Kuweka watu wanaotuletea taarifa mbovu kila saa. Yaani kila ukimwona, yaani yeye ni maisha tu ya watu, ni vitu tu vya watu. Muda gani unaongea kitu chako? Saa ngapi? Kwani unasikiliza nini? Unaangalia movie la kutisha kabla ya kwenda kulala. Kuna mamovie siku hizi hata ya makatuni ya watoto, ni makatuni fulani yanatisha. Si kama mmeyaona makatuni fulani, yani halieleweki, linabadilika, sijui linakuwaje. Yaani lakini unakuta watoto wametoa na macho na anamjua jina. Huyo sijui nani huyo. Usiku mkienda kulala ndio unaota duda alieleweki linakukimbiza, alafu wewe unakimbia ila ukimbii, linakukaribia. Kwa nini? Kwa sababu wewe umelala baada ya kufidi taarifa mbaya. Hebu sema kwa jina la Yesu, Kuanzia leo nakataa taarifa mbaya. Kufikiria kujiua. Mtu kama umewahi kufikiria kujiua, kwenye afya ya akili hilo ni tatizo hatari sana. Na ndio mara nyingi hicho kinakuwaga chanzo kinachopelekea watu kuwa na matatizo makubwa sana, kufikiria kujiua. Unajua, unaweza ukaanza kugundua kama wewe una tatizo la kuugua afya ya akili. Kuna dalili zinaonekana. Ya kwanza, unaposhindwa kukabiliana na changamoto zako za kila siku. Zamani changamoto zako unakabiliana nazo tu vizuri bila wasiwasi wowote na unazitatua vizuri tu, lakini ghafla huwezi kukabiliana nazo. Ukiona hiyo dalili, ukiona uwezo wako wa kutatua changamoto unapungua badala ya kuongezeka, unajua kabisa unakabiliwa na tatizo la nini? Afya ya akili. Na saa nyingine zamani ulikuwa unaweza ukakaa ukatatua tatizo, lakini saa hizi likitokea tatizo unalia. Unalia. Ama unashinda umelala. Mwanzo ulikuwa huwezi kushinda umelala, unaweza kupambana na hiyo hali na ukaibadilisha. Saa hizi unalala ama unalalamika ama unajitenga na watu, unataka tukua mwenyewe mwenyewe. Unajua wazi adui anafanya nini? Anakunyemelea. Mungu atusaidie. Stress ambazo watu wanazipata zinatokana na mambo niliyowaambia mwanzoni. Kama yeye wakati wote ana mataarifa mabovu tu, atapata wapi strength? Atapata wapi? Ama hana uwezo wa kutatua changamoto zake, atapata wapi ujasiri na akili kuwa sawa? Atawezaje? Watu wengi wana tatizo la akili, lakini wanavaa suti, wanavaa vizuri. Mnajua watu wengi mnafikiria watu wenye matatizo ya akili kama huyu tuliomsoma katika Wagerasi atavua nguo zake, atajikatakata. Siku hizi mtu ana matatizo ya akili lakini kapiga suti na tai. Na wengine mnafikiria watu wenye matatizo ya akili wanaongea tu maneno hayana maana. Siku hizi hata kuongea wanaongea vizuri, yuko kamu, lakini ana tatizo la akili. Vaa vizuri, anaongea vizuri, ongea tu vizuri kama kawaida, lakini kuna kitu kinawasumbua kwenye akili zao. Ila kavaa suti, mheshimiwa fulani fulani, lakini kwenye akili kuna kitu kinasumbua. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi Maana watu wanafikiria wale watu wenye matatizo ya akili ni wanakuwa violence, wanaleta vurugu na nini. Kitaalamu wanasema wale wanaoleta vurugu kama huu tulomsoma kwa Wagalasi ni 5%. Ndio utamuona analeta vurugu, anatukana, anafanya nini, 5. 95% anamjusi mpaka hapa. Lakini ana mavitu kwenye akili yanaleta msongo, yanaumiza akili, yanasumbua akili. Na mimi nataka niwaambieni, lazima muhakikishe akili zenu hazisumbuliwi na mambo ya kipumbavu. Tarudia hiyo kauli. Lazima muhakikishe akili zenu hazisumbuliwi na mambo ya kipumbavu. Hayo yanaleta matatizo ya akili. Badala usumbuliwe na mambo ya msingi. Hivi nawezaje kumiliki viwanja Dodoma? Naweza. Badala ya kufikiria vitu vya msingi, mtu anafikiria vitu vya hovyo tu. Duniani leo, kwa utafiti wa BBC, sio mahali salama kwa wanadamu kuishi. Duniani leo sio mahali salama kwa mwanadamu kuishi. Yaani kumeshakuwa ni mahali hatari kwa mwanadamu kuishi. Lazima uprotect akili yako. Protect. Ni wajibu wako. Hali sio nzuri. Tuko pamoja? Sio nzuri hali. Ndio maana mnaona matendo ya ajabu yanafanyika, yanafanywa na watu kwa watu. Mnaona muoni? Si mna simu nyinyi? Mnaona muoni? Mungu atusaidie sana. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya.
Mwangalizi wa section ya Ukonga na mchungaji kiongozi wa kanisa la TIG New Creation Center
lililopo Machimbo, Dar es Salaam, Sir Gilbert,
anapenda kukualika katika ibada
zilizojaa uwepo wa Mungu, matendo ya miujiza na fundisho lisilogoshiwa.
Ibada zetu ni kila siku ya Jumapili kuanzia saa 2 kamili asubuhi hadi saa 8 mchana.
Jumatano na Ijumaa ni saa 10 kamili mpaka saa 12 jioni.
Ukifika kwenye ibada zetu
hautajutia muda wako.
Ili kufika kanisani, panda gari zinazoenda au zinazotoka Gongo la Mboto.
Shuka kituo cha Banana na upande gari zinazoenda Machimbo.
Ukishuka Machimbo, ulizia kanisa la Mchungaji Gilbert au piga simu nambari
0657 344 500. Nyote mnakaribishwa.